Mimi naitwa Esther kutoka Singisi.
Esther kutoka Singisi, leo siku ya pili ya mfungo, unakwenda kumwona Mungu kwa kiwango kipi kwenye maisha yako?
Kiwango kikubwa sana kweli, Mungu amenitetea kwenye maisha yangu, nimemwona Mungu kwa kweli.
Katika siku sita hizi unatamani jambo gani gumu ambalo limekuwa kwa muda mrefu unatamani Mungu akakujibu ndani ya wiki hii?
Ndani ya wiki yake akanijibu, biashara imekuwa ngumu sana, naomba Mungu akanijalie kwenye biashara yangu.
Ndio. Na waalike watu watatu ambao unatamani kesho waweze kuhudhuria hapa waweze kufunguliwa.
Kuhudhuria hapa, wa kwanza Mama Jabiri kutoka Singisi, wa pili Mama Eriki kutoka Poli, wa tatu kutoka Mama Seu kutoka Singisi.
Ndio. Ndio. Asante, ubarikiwe mama.
Haya.
Naitwa Janet Mbise kutoka Singisi.
Ndio. Janet, leo siku ya kwanza ya ibada ya mfungo, lakini ikiwa mfungo imeanza siku ya jana, unakwenda kumwona Mungu katika eneo lipi hasa?
Nashukuru Mungu namuona katika, yani ni katika maeneo yote, namshukuru Mungu niko vizuri jamani.
Katika siku sita hizo unatamani Mungu akujibu eneo lipi ama jambo gani ambalo lilikuwa gumu unatamani ujibiwe ndani ya wiki hii?
Naomba nijibu kwenye watoto wangu kusoma.
Watoto wako kusoma.
Ndiyo.
Kesho utakuwepo siku ya pili.
Nitakuwepo.
Waalike watu watatu wanaotazama kupitia Ukombozi TV muda huu hapa.
Asante mtumishi, namwalika Tumikaeli Mbise, namwalika Shedraki Mbise, namwalika Ombeni Akio.
Ndio. Ndio. Siku ulizofika hapa Ukombozi, Mungu amekutendea jambo gani hasa?
Kwanza mambo yangu ya kimahusiano yamekuwa sawa.
Ndio. Ndio.
Pia nimeona, yani nimekuwa ni mtu wa mwenye amani kila nikifika hapa.
Na unatamani Mungu akujibu jambo gani gumu katika wiki hii ya mfungo wa siku sita?
Naomba Mungu anifungulie milango ya riziki, baraka, yani kwenye swala la kipato, ndio kiuchumi.
Masuala ya kiuchumi. Asante.